Israeli wanapigwa, wanachezea kichapo. Sasa nikiongea hivi, kuna watu wanakuja wananiambia kuwa wewe unayejiita mwalimu, kwa sababu mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Kuna watu wananiambia wewe unayejiita mwalimu ni mwalimu gani ambaye unafurahi ukiona Israeli inapigwa? Yaani kuna watu hivyo yani wanajaribu kunidisqualify nisiongee kile ambacho kinaonekana ni ukweli kuwa Israeli wanapigwa. Wewe hauwezi ukanidisqualify mimi kukuambia ukweli namna ulivyo. Ndio maana mwanzo tulisema huu mgogoro ukiuweka kwenye dini, mambo ya kidini, manake hautatuelewa tunachokiongea ni nini. Ukiuweka kwenye muktadha wa dini au kwenye dhana ya kiimani, hauwezi ukaelewa ni nini tunachokiongea. Kwa hiyo hapa tulipokuwa tunaongea kuwa askari ni zaidi ya 50 wa upande wa IDF au jeshi la Israeli IDF wamekufa, wamepigwa pale Gaza. Watu wasema kuna mtu ananiambia wewe unajiita mwalimu, mwalimu gani unayeshabikia kuona Israeli wanapigwa? Mimi sishabikii wala sifurahii kuona Israeli wanakufa wala kuona hawa wa Palestina wanakufa. Mimi sishabikii. Siko hivyo. Na mimi ninatamani kuwe na amani. Na kama siku zote tumekuwa tukiongea hapa na Mr. Mpoki hapa IBM, lakini kule ukuu wa Mwafrika na MBM, tumekuwa tukiongea siku zote kuwa tungetamani vita viishe jana, lakini kama wameamua wao kumalizana, sisi ni nani hata tupinge? Ndicho tumekuwa tukiongea, sio kingine zaidi ya hapo. Kwa mtu asema, wewe mwalimu unajiita mwalimu wa neno la Mungu, huku unafurahia Israeli wakipigwa. Kwani kupigwa kwa Wayahudi ni leo wameanza kupigwa? Hawa Wayahudi wao unaosema kuwa mimi ninafurahia wao wakipigwa. Kwani kasome Biblia vizuri, kasome hiyo Biblia yako vizuri, uende uangalie uone, sio mara ya kwanza Wayahudi kupigwa. Sio mara ya kwanza, kwa sababu pia hapa unajua kuna tofauti mbili kuna tofauti kati ya Wayahudi na Waisraeli. Mwisraeli ni Mwisraeli kwa kabila, Myahudi ni mtu yeyote pia anaweza akawa ni Myahudi. Kwa si mimi ninayefurahia Wayahudi wakipigwa, ila wao wameamua waingie vitani wapigane. Mimi ni nani hata nikatae? Ndio maana unaona upande ule tulipokuwa tunaongea upande wa Urusi kuwa Ukraine wanapigwa, ilipokuwa inatokea pia Urusi naye amepigwa, tulikuwa tunaongea hapa, kwa sababu vita sio kupiga, vita ni kupigana. Vita ni mashindano, makabiliano kati ya watu wawili wanaokabiliana kwenye uwanja wa vita. Ndicho hiki kinachotokea upande wa nini? Upande wa Gaza. Hatukatai Gaza kule wanakufa, na mpaka sasa hivi tunavyoongea ni zaidi ya 12,000 watu wamekufa, ikiwa ni pamoja na askari wale wa Hamas. Lakini tunachokiongea ni nini? Ni kuwa hata Israeli pia naye anapoteza, kwa sababu kabla hivi vita vianze, mnakumbuka walisema kuwa Waisraeli 1400 wamekufa. Kwa maana yake na wao pia wamepoteza watu pia. Lakini watu hawataki kusikia hiyo. Watu wanataka tu wasikie habari ya upande mmoja tu, kwa sababu mimi ni Mkristo, kwa sababu mimi nina support Israeli, kwa sababu mimi nimeambiwa niiombee Israeli. Mimi sikatai kuiombea Israeli, endelea kuiombea Israeli, taifa teule la Mungu. Lakini swali langu litakuwa, ili taifa ambalo limeambiwa liombewe ndio hili lililoko pale Mashariki ya Kati, kwa sababu hawa wanajulikana ni Wayahudi kutoka Mashariki, kutoka huku Ulaya Mashariki, ndio hawa wanaojulikana wengi hawa. Kwa hiyo ndio maana sasa unaona mtu anaposema kuwa oh, wewe sio mwalimu, ni wewe kwenye viwango vyako. Usijaribu kunidisqualify wakati mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, kwa sababu nikijaribu kuangalia na kurudi katika historia, sio mara moja wala mara mbili taifa la Israeli limekuwa likipigwa. Hiyo ni kwenye historia. Sio mara moja wala mara mbili taifa la Israeli limekuwa likipigwa. Kwa nini lilikuwa linapigwa? Walikuwa wanapofika mahali wamemwacha Mungu, wakaanza kuabudu masanamu, wakaanza kuleta mambo ya mila na desturi za kipagani, walikuwa wanapigwa.
Kwa hiyo Biblia iliyoandikwa kuhusiana na Waisraeli waliowahi kushindwa mara kadha wa kadha wakipigwa na adui zao, basi naenda kailaumu yenyewe, kwa sababu utakumbuka wakati wa Joshua. Joshua huyu alipopokea kazi kutoka kwa Nabii Musa baada ya Nabii Musa kuwa ameondoka. Nyinyi wenyewe mtakumbuka vizuri zaidi hawa wana wa Israeli hawa wakati wamepeleleza mji mmoja ulikuwa unaitwa mji wa Ai, wameambiwa waende wakaupige. Joshua akapanga kikosi pale, hata hakikuwa kikosi kikubwa kwa sababu alisema mji ule ni mdogo kwenye Joshua pale. Basi wakati amepanga hicho kikosi kwenda kupigana na kule ule mji wa Ai, Waisraeli walipigwa na wakafa askari wengi tu kutokea kule, yaani wamepigwa, wamekuja huku wamepigwa, wakaanza kufikiria sisi ni Mungu alitutuma twende tukapigane. How comes leo sisi tumepigwa na maadui na askari zetu wamekufa? Ndio Joshua kumuuliza Mungu, anaambiwa kuna kitu, kuna dhambi ambayo imetendeka hapa kwenye nini, kwenye hizi kambi za wana wa Israeli. Walipigwa, Biblia imeandikwa, nenda ukaihukumu basi. Sasa kwa nini Biblia imeandikwa kuwa walipigwa? Ndiyo, walipigwa kwa sababu walimkosea Mungu. Haya, ukiacha hiyo, twende upande wa Nabii Yeremia. Nabii Yeremia amekuwa ni nabii na wafalme wanne wa Israeli. Huyu Nabii Yeremia wakati wa unabii wake, mtawala aliyekuwa anatawala wakati Yerusalemu inaanguka alikuwa anaitwa Sedekia. Na mfalme Sedekia alipewa maagizo na nabii Yeremia kuwa wewe unatakiwa ujikabidhishe mwenyewe chini ya mfalme alikuwa anajulikana kama Nebukadneza, ambaye alikuwa ni mfalme wa Babeli, Iraki kwa sasa, au zamani hizo walikuwa wanasema Ukaldayo kule kwa nini kwa Wakaldayo wa Mesopotamia kwa wakati huo. Akaambiwa huyu mfalme, nenda wewe uadimiti kwake kuwa mimi nitakuwa pamoja na wewe, na chochote utakachoniambia mimi kufanya mimi nitakifanya. Sasa huyu mfalme wa Israeli, kwa sababu kipindi kile Misri hii ilikuwa ni super power, na mfalme wa Israeli alikuwa anategemea nguvu kutoka huku Misri, na alijua kabisa Babeli ni taifa dogo ambalo haliwezi likapigana na Misri kwa wakati ule, kwa sababu Misri ndio ilikuwa super power. Leo hii tukikuwa tunaongelea Misri labda kama Russia vile, tunaweza tukaongea hivyo. Kwa hiyo yeye alikuwa amewategemea sana hawa watu wa Misri badala ya kutegemea neno kutoka kwa nabii wa Mungu ambaye alikuwa ni Yeremia. Na Yeremia alimwambia hivyo, lakini akakataa, akasema mimi hilo neno sitaki kuliamini kwa sababu hata we mwenyewe nabii Yeremia unaonekana ni msaliti wa taifa letu. Kwa hiyo akakamatwa Yeremia, wale wasomaji wa Biblia wanajua, akaenda akatupiwa kwenye kisima ndani huko kwenye hicho kisima chenye matope na hivyo na hivyo. Basi wakamtesa huyu nabii wa Mungu aliyewaambia mnatakiwa muishi kwa amani na Nebukadneza. Maana ndicho alichokuwa anawaambia. Alimwambia mfalme wa Israeli, nenda ukafanye amani, ukapatane, ukasaini mkataba wa amani kati yako wewe na Nebukadneza, vinginevyo atakuvamia. Sasa unaongea nini? Mimi na mshirika mkubwa ambaye ni Misri kwa wakati huo, kama jinsi sasa ambavyo Israeli anamtegemea mshirika wake mkubwa ni Marekani. Nataka unielewe vizuri hapa. Mshirika mkubwa wa Israeli kwa sasa ni Marekani. Kwa hiyo naye yule alikuwa anamtegemea nani? Anamtegemea Misri kwa wakati ule, huyu mfalme Sedekia huyu. Lakini matokeo yake Mungu alimwambia Yeremia kuwa ndio likaja sasa lile neno la alaaniwe mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huku moyoni mwake amemwacha Bwana. Hilo neno lilikuja kwenye mantiki hiyo, kwa sababu Sedekia aliacha kumtegemea Mungu ambaye Yeremia amemleta kwake au ameleta maagizo ya kinabii kwa Sedekia. Yeye akasema haina shida, huyu ndugu yetu nani huyu Misri atatusaidia, kwa sababu ndio ilikuwa super power wakati huo. Lakini neno likaja tena kwa kinywa cha nabii Yeremia kuwa nitakupiga, yani Mungu anamwambia Sedekia, nitakupiga na hata hiyo miguu ya hao farasi wa huyo unayemtegemea nitailegeza, na Nebukadneza atakuja hapa. Na ni ukweli, taifa lilianguka, walipigwa vibaya mno. Hivi mtu angekuwa anaongea kipindi kile kuwa Israeli imepigwa sana na Nebukadneza, ungesema huyu mtu sio. Kama ndio mimi ningekuwa kipindi hicho na ripoti kuwa Israeli imepigika, yani ungeniambia sio.
Ni kwa sababu waliacha maagizo ya Mungu, waliacha kitu ambacho Mungu amenini. Ndio maana unaona walipigwa, na baada ya kupigwa Nebukadneza akaja pale akachukua watoto wawili wa mfalme Sedekia akawachinja mbele ya baba yao ambaye ndio huyo mfalme wa Israeli. Baada ya hapo akamtoboa macho mfalme wa Israeli akampeleka utumwani. Wapi? Utumwani Babeli. Sasa nenda ukafute basi na hayo maandiko yanayosema Israeli walipigwa, na hapo tangia hapo Israeli ikachukuliwa miaka 70 utumwani huko kwa Wakaldayo au huko Mesopotamia, Iraki kwa sasa, huko kwa Nebukadneza Babeli, wakachukuliwa miaka utumwa wa miaka 70 mpaka Daniel alipokuja baada ya miaka 70 ndo anaanza kusoma vile vitabu, anasema mbona unabii ulitoka kuwa utachukuliwa miaka 70, na akiangalia kwenye tarehe anaona ile miaka 70 tayari imeshatimia. Ndo Daniel akaanza kumwomba Mungu ili waweze kurudi kwenye nchi yao. Kwa sio mara ya kwanza kupigwa Israeli. Israeli hajapigwa mara moja. Israeli hajapigwa mara mbili. Israeli hajapigwa mara tatu. Amepigwa zaidi pale alipokuwa anamwacha Mungu. Ndicho kilichokuwa kinafanya hivyo. Ndivyo ilivyokuwa. Sasa sisi kwa sababu tumejaa akili za kilokole bila kufuatilia maisha au bila kufuatilia uhalisia, maisha yalivyo na uhalisia, ndio maana unaona huko Afrika tunamuomba Mungu wa Israeli atulinde, wakati hao Israeli wenye Mungu wenyewe wanalindwa na Iron Dome, mifumo ya ulinzi walioitengeneza. Huku Afrika tunamuomba Mungu alete mvua ili tuweze kupanda mazao, tunamuomba Mungu wa Israeli, wakati hao wenye Mungu wenyewe, hao Israeli wenyewe ambao ndio tunasema ndio wenye Mungu, tunamuomba Mungu wa Israeli, wao wana akili kichwani, wanafanya irrigation through science. Sisi huku tunamuomba Mungu alete mvua. So, unaona akili namna zinavyokuwa. Ndicho hicho tu. Ndio maana mtu hapa ananiambia, wewe unajitaje mwalimu? Mwalimu gani wewe? Mwalimu wa michongo, unafurahia Israeli ikipigwa? Mimi sifurahii Israeli ikipigwa, wala sifurahii Palestina ikipigwa. Sifurahii mauaji ya Israeli, wala sifurahii mauaji ya Wapalestina. Tunatamani amani ingekuwepo, wakae chini wajadiliane. Ndio maana kwenye mojawapo ya kipindi nilichokifanya hapa nilisema itakuwa ni vizuri Israeli akianza kupigwa aone umuhimu wa kukaa mezani na kuyazungumza na kuyamaliza, waishi kama ndugu, kwa sababu wale wote wawili ni watoto wa baba huyu, baba yao mmoja, baba yao Ibrahim. Kwa nini wapigane watoto wa baba mmoja? Mwimbaji mmoja aliimba, sisi sote ni ndugu, watoto wa baba mmoja. Hawa wanamuita Jehova, hawa wanamuita Allah, hawa wanamuita Jah, wengine wanamuita hivyo. Kwa ndio nini yetu sisi. Kwa mimi sifurahii kufa kwa Wapalestina, sifurahii kufa kwa Wayahudi, nafurahia amani iweze kuwepo ili dunia iwe sehemu salama. Ndio maana uwaga siku zote tunamrespect sana Vladimir Putin kwa sababu ya kile ambacho siku zote amekuwa akiweka, anataka kuwe na amani duniani. Na kushukuru sana mwana IBM. Na wakiendelea kupigwa nitaendelea kuongea. Usini disqualify kwa kukuletea taarifa ya kinachoendelea kwa sababu tu ya itikadi ya imani yako. Asante sana.